Kumekuwa na rushwa ya ngono. Kwa hiyo badala ya watu kutoa fedha au kitu kingine chochote chenye thamani, basi anatoa ngono katika mbadala wa hivyo ambavyo nimeeleza. Kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 na marekebisho yake ya mwaka 2022, rushwa ya ngono ni kosa kinyume na kifungu cha 25, na kutokana na marekebisho hayo ya sheria, kosa hili pamoja na kuwa ni kosa la jinai, lakini linajumuishwa katika makosa ya uhujumu uchumi. Hii maana yake nini? Kwamba mtu ambaye anathibitika amefanya hili kosa la rushwa ya ngono, basi akithibitika mahakamani atakabiliwa na adhabu isiyopungua kifungo cha miaka 20. Kwa hiyo utaona namna adhabu ilivyo kali kutokana na athari ya tatizo hili kubwa la rushwa ya ngono. Kwa hiyo tumekuja kuelimishana tuone namna gani sote kwa pamoja tunaweza tukakabiliana na rushwa ya ngono. Kwa kufanya hivyo, tutaondoa, tutapunguza maambukizi ya virusi vya nini?
Moja kwa moja nitaenda kwenye vyanzo vya rushwa ya ngono. Kwanza kabisa kuna mmomonyoko wa maadili, na pili kuna kutokujua haki na wajibu, hata kama mhusika ana sifa zote zinazostahili. Pia kuna kutojiamini kutokana na kukosa sifa. Hapa kwa maana ya kwamba kuna watu wanakuwa wana sifa, lakini wanapokwenda sehemu aidha kutafuta kazi au kufanya usaili, wanaona kama hawana sifa za kutimiza kupata kazi ile. Mwisho wa siku wanashawishi kufanya vitendo vya ngono, kwa maana kutoa rushwa ya ngono ili aweze kufanikiwa kupata ile kazi. Pia kuna huduma fulani ya haraka au kujihakikishia kuwa unapata huduma hiyo, mfano ajira, kuongezewa mishahara au kupewa nafasi ya kwenda masomo. Manufaa ya kukataa rushwa ya ngono: heshima na utu wa mwanamke unaendelea kubaki vile vile, kusaidia wanawake wengine wasiendelee kudhalilika, kusaidia kupunguza au kumaliza kabisa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pia tunaangalia nini kifanyike ili kukabiliana na rushwa ya ngono: kukataa kujihusisha na kukemea vitendo vyote vya rushwa ya ngono, kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa ya ngono kwa kufika ofisi ya TAKUKURU iliyo karibu nawe au kwa kupiga simu ya bure 113. Kuimarisha maadili ya jamii kwa kutoa mafunzo mbalimbali ya maadili. Mwisho kabisa, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Tutimize wajibu wetu tukiendana na kauli mbiu inayosema chagua njia sahihi, tokomeza ukimwi.